Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri, kipindi ukipendacho, kipindi cha Nyota Zenu, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nur Isa wa Sleman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kuanza basi, kamata kidole chako chochote ukipendacho, kwa maana kidole kimoja tu kati ya vitano ulivyokuwa navyo. Kamata chochote kimoja ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo ama kidole cha pete ama kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki, basi utapata kufahamu mambo yako yatakuwa vipi kwa wiki husika. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Kama ilivyokuwa kawaida, tunaanza kipindi chetu kwa utabiri wako wa wiki, na unashika kidole chako chochote cha mkono aidha wa kushoto au mkono wa kulia. Unashika kidole aidha kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba, au unaweza usishike kidole chochote. Lakini nimeona kwamba kuna wengine mtu anashika vidole viwili, anashika kidogo alafu na cha shahada, au anashika cha pete. Unachotakiwa kushika ni kidole kimoja tu, kile kidole kimoja, au usishike kabisa, basi ndio unaweza ukapata utabiri wako. Kwa hiyo shika kidole chochote kama nilivyosema, aidha kidogo au cha pete au cha kati au shahada au kidole gumba, halafu nitakuelewesha mambo yanayotokea. Sasa tuanze na wale ambao wameshika kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, kama unavyoona picha inavyoonyesha hapo, mawazo yako yanaonekana kwamba yatapingwa. Una mawazo mengi, lakini mawazo yako yatapingwa na wale uliokuwa ukiwategemea. Mtu ambaye ulikuwa ukimtegemea ndo atapinga mawazo yako kwa kiasi kikubwa, lakini wewe usife moyo, na kwa sababu bado unayo nafasi ya kusema yale ambayo unayoona kwamba ni sawa. Usishindwe katika wiki hii kutimiza ahadi zako. Hii ni wiki ambayo ndo hutakiwi kushindwa kutimiza ahadi zako. Hali hii inaweza ikakuweka pabaya sana, kwa maana ya kwamba ukishindwa kutimiza ahadi, hali hii inaweza ikakuweka pabaya sana. Hasa wale wanaoendelea kusubiri yale uliyosema awali, au wale walikuwa wanasubiria utimize ile ahadi yako. Kwa hiyo usishindwe kutimiza ahadi. Kama ulikuwa umemwahidi mtu kitu au jambo, jaribu kulitimiza lile jambo haraka iwezekanavyo. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, jaribu kujiingiza kwenye mawazo mapya kwa kushirikiana na wengine. Jaribu sana kujiingiza katika mawazo mapya kwa kushirikiana na watu wengine, kwa kupata mawazo mapya kutoka kwa watu wengine, au kupata mchanganuo au mambo mapya kutoka kwa watu wengine. Na hii itakusaidia kupata ushauri na njia rahisi ya kupambana na maadui zako. Una maadui wengi sana, na hii itakusaidia sana kupata njia rahisi ya kupata upambanuzi au kupata ushauri na njia rahisi ya kupambana na maadui zako. Hii wiki utakumbana na wakati mgumu kutoka kwa mpenzi wako. Inaonekana kwamba utakumbana na wakati mgumu sana kutoka kwa mpenzi wako, aidha mumeo au mkeo au mpenzi wako. Kwa hiyo jaribu sana uwe mpole, jaribu sana uwe mpole kutokana na maneno utakayopata atakayokuja nayo huyo mpenzi wako. Kinyume chake basi unaweza kuleta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo usiwe mkali. Ukimwona amekuwa mkali yeye, wewe jaribu kuwa mpole, na kinyume chake sasa ukiwa mkali na yeye akiwa mkali, basi unaweza ukaleta matatizo makubwa sana. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Kama ikiwa umeshika kidole cha kati, kuna jambo linaweza likakuingizia faida kubwa sana, hilo unalolifanya au ambalo litakalokuja ili uweze kulifanya. Jambo hilo linaonekana kwamba litakuingizia faida kubwa sana kwenye shughuli zako au kwenye biashara zako. Jaribu sana uwe karibu na watu wanaotafuta kama wewe. Wewe unatafuta, kwa hiyo jaribu sana uwe karibu na watu wanaotafuta kama wewe, na mambo yako yatakwenda vizuri. Lakini familia yako au mipango ya familia yako inaonekana itakwama bila ya kuwa na msaada. Familia inaweza ikakwama bila ya kuwa na msaada, na utajiona kama vile umeshindwa kufikia malengo yako. Utakuwa na hisia zile kwamba umeshindwa kufikia malengo yako, lakini wapo watakaokuja kukusaidia kwa masharti. Kuna watu ambao watakuja baada ya kukwama kwa familia, watakuja kukusaidia kwa masharti. Sasa wewe usikubaliane nao hao, kaa katika msimamo, simamia pale ulipokuwa na mafanikio yako utayaona. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Kama ikiwa umeshika kidole cha shahada, Kadri unavyojituma kufanya kazi ndivyo kasi yako ya mafanikio inapozidi kuongezeka. Utakavyokuwa unajituma kufanya kazi, ukifanya kazi kwa nguvu sana, basi na kasi yako ya mafanikio itakuwa kubwa sana. Lakini ukifanya kazi kwa udogo, basi na kasi yako ya mafanikio itakuwa kwa udogo. Sasa jiandae kwa mafanikio ambayo hukuyatarajia. Kuna mafanikio ambayo yatakuja wiki hii, mafanikio hayo hukuyatarajia kabisa kabisa, aidha ya kipesa au ya kimaisha. Jiandae kwa uweze kupata mafanikio. Na watakaokuja kwako katika kipindi hiki kwa nguvu ya kukudanganya, kuna wale watakaokuja kwako kwa nguvu ya kukudanganya hawatafanikiwa. Kuna wengine watakuja kwako na nguvu ya kutaka kukudanganya au kukughilibu au kukutoa nje ya mstari. Watu hao hawatofanikiwa, kwani mambo yako tayari yameshaonyesha mwelekeo. Haya ambayo unayofanya hivi sasa tayari yameshaonyesha mwelekeo. Kwa hiyo puuza yote watakayosema. Wakija na mambo yao au wanataka kufanya mambo yao, jaribu sana kuyapuuza yale wanayosema, na hiyo itakusaidia sana katika kufanya mambo yako yakae vizuri. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi wewe nikwambie tu kwamba unahitaji kuwa makini sana wiki hii. Unahitaji sana kuwa makini sana wiki hii. Kila jambo utakalofanya kwa niaba ya wengine, sio kwa niaba yako. Jambo utakalofanya kwa niaba ya wengine, umetumwa kitu na mtu mwingine au umetumwa kazi na mtu mwingine, kila jambo utakalofanya kwa niaba ya wengine, omba ushauri kwanza. Jaribu sana kutafuta ushauri, usifanye kwa kutumia akili yako. Jaribu sana, ukipewa kazi tafuta ushauri, jamani, kazi hii nifanye vipi ili uweze kuifanya vizuri. Kwa hiyo omba ushauri kwanza, kwa sababu kuna mitego ya kukuharibia imewekwa. Kuna mitego ambayo ya kukuharibia mambo yako imewekwa. Halafu vile vile tumia vizuri muda wa kufanya kazi. Ule muda wako wa kufanya kazi utumie vizuri, usichanganye kazi na mambo binafsi, kwani maadui zako wanaweza kutumia nafasi hiyo kukuweka pabaya. Kuna maadui wengi ambao wako wanakusakama, na maadui hao wanaweza kutumia nafasi hiyo kukuweka pabaya au kukuweka katika sehemu ambayo sio. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Kama hujashika kidole chochote basi wewe nikwambie tu kwamba mipango yako uliyoanzisha inaweza ikafanikiwa. Ile mipango yako uliyoanzisha inaweza ikafanikiwa kama utajituma na si kutegemea msaada kutoka kwa watu wengine kama ambavyo unavyodhani. Usitegemee sana msaada kutoka kwa watu wengine kama vile ambavyo unavyodhani. Inaonekana kwamba hapo ulipo wewe una hamu sana ya mafanikio ya haraka. Hata hivyo ni vizuri au ni vyema ukawa na subira, kwani kila jambo litakwenda kwa wakati na ni kipindi cha kuwa mvumilivu sana. Subira ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo uwe na subira katika mambo yako, na hiki ni kipindi cha wewe kuwa mvumilivu katika kila ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ukifuata hayo mambo yako yatakwenda vizuri sana. Huo ndio utabiri wako kwa wiki hii, na ni maelezo mazuri ambayo yanaweza kukusaidia sana katika kufanya wiki yako iwe nyepesi na mambo yako yawe mepesi. Kama nilivyosema tangu mwanzo, kidole unachoshika ni kimoja tu. Unachagua aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba, au usishike kidole chochote. Lakini si vizuri ukashika vidole viwili ukachagua hiki na hiki, inakuwa ule utabiri unakuwa haujatimia. Kwa hiyo chagua kidole kimoja tu katika vidole ambavyo unavyo katika mkono wako.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota kuhusiana na wiki yako itakuwa vipi na mambo yako yako vipi, na imani utakuwa umepata picha ama umepata kuelewa kwa kidole ambacho umekishika, au hata kama ukushika kidole chochote, Maalim amekueleza hapa wiki yako itakuwa vipi. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Kama ukiwa na matatizo yoyote unataka kuniona, basi nikwambie tu kwa wale ambao wako mikoani, nitakuwa Dodoma kuanzia Jumatatu tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2017 mpaka Alhamis tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2017, na pale Dodoma nitapatikana Johari Guest House, eneo la Uhindini, jirani kabisa na Mkamba Lodge. Kwa wale waliokuwa kule Tabora, basi nitakuwa kule Tabora kuanzia Jumapili tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2017, na pale Tabora nitapatikana Tabora Rest House, eneo la Uzunguni, barabara ya zamani ya Urambo, kwa wale wanaojua jiografia ya Tabora, kwa Supersonic. Arusha nitakuwa niko kule kuanzia tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2017, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, mpaka Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017, na pale Arusha nitapatikana New Annex Hotel, inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Na vile vile kama ikiwa uko Mbeya, basi kule Mbeya nitapatikana kule kuanzia Jumatatu tarehe 24 Mwezi wa 4 mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2017, na pale Mbeya nitapatikana Holiday Inn karibu kabisa na uwanja wa mpira wa Sokoine. Kwa hiyo kama uko sehemu hizo na una matatizo yako, basi jitahidi uje tuonane niweze kukusaidia kwa wale ambao wako mikoani. Lakini muda mwingine wote ambao sikuutaja hapa, nitakuwa niko Dar es Salaam katika ofisi yangu iliyokuweko Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo. Kwa hiyo nyote nawakaribisha.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Umesikia mengi amekueleza, na sasa nataka kutujuza namna gani unaweza kuvuta pesa zije kwako na wakina nani ambao wamefanikiwa. Anakueleza hapa njia ambayo unaweza kutumia kuvuta pesa zije kwako wewe hapo unanitazama ama kwangu mimi, alafu wakina nani wamefanikiwa kwa kutumia njia hii. Mimi namwambia karibu sana Maalim apate kutujuza hapa. Mwisho wa siku kila mmoja pesa anaipenda, kila mmoja ana matumizi nayo na kila mmoja anahitaji. Karibu Maalim upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya pili tunaendelea na mwendelezo wetu wa namna gani ya kuweza kupata mvuto wa kipesa. Kwa wale ambao walikuwa wametufuatilia wiki iliyopita, tulikuwa na kipindi tukawa tunazungumza na nilikuuliza pesa ni kitu gani, na tukapata jibu kwamba pesa inatambulika kama nyenzo ya kukuwezesha kupata kitu au huduma, lakini kwa watu wengine huichukulia kwa tafsiri tofauti. Kama nilivyosema, kuna wengine pesa kwao huwa ni ulinzi, anataka apate security katika pesa, au wengine mtu akipata pesa anakuwa na furaha, mwingine huwa ni starehe au njia ya kumaliza matatizo yake aliyokuwa nayo. Lakini kwa upande mwingine pesa na namna gani unaweza kuipata au kuivuta ije kwako, ndio nilikuwa ninakufundisha, na tuliweza kuzungumza kwa watu wa namba 1 ambao ni wale waliozaliwa tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28 na au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S, na nilikupa mfano wa watu maarufu ambao walifanikiwa katika mambo yale. Vile vile tukazungumzia watu wa namba 2 ambao ni wale waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20, tarehe 29, au majina yanayoanzia na herufi ya B au K au T, na vile vile kwa watu hao nikakupa mfano wako. Sasa leo tunaendelea, sasa nikupe kundi la tatu la watu waliozaliwa tarehe 3. Kama ukiwa umezaliwa tarehe 3 ya mwezi wowote, tarehe 3 au tarehe 12 au tarehe 21 au tarehe 30, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya C au L au U, C L U, kama ikiwa jina lako limeanzia na wakati huo. Sasa kama ikiwa umezaliwa wakati huo na jina lako kina Clara, kina Leila au kina Umi au kina Charles, wewe ni mtu ambaye unaishi kwa wakati huo uliopo, kwa maana ya kwamba unaishi kwa wakati uliopo, kwa maana unatumia unachokipata. Ukipata sasa hivi basi unakitumia chote kila kinapokuja. Hali hii inakufanya kwamba utumie hata akiba yako uliokuwa nayo. Wewe kupata pesa leo zote unatumia zote, kwa hiyo inakufanya kwamba utumie hata akiba yako uliokuwa nao au mtaji wako ulionao. Sasa njia nzuri ya kukufanya uwe na pesa nyingi, njia nzuri ya kukufanya wewe uwe na pesa nyingi ni kujidhibiti wewe mwenyewe. Jidhibiti nafsi yako. Ukifikiria makubwa basi utafanikiwa pakubwa, na ukifikiria madogo basi utafanikiwa padogo. Neno kushindwa lisiwe lako. Usikubali kushindwa katika jambo lolote. Ukiwa na tabia ya kujiamini utafanikiwa sana. Jiamini sana katika kila jambo. Hili jambo nitaliweza na nitalifanya, na utafanikiwa sana. Kopa, kuwa mwaminifu, lipa madeni yako kwa wakati, na muda mzuri wa wewe kupata pesa au muda mzuri wa wewe kuweza kupata pesa ni mwezi wa 3 ambao ndio mwezi huu unaokuja, au mwezi wa 5 au mwezi wa 10 au mwezi wa 12. Huo ni muda mzuri sana kwako wewe kupata pesa. Kumbuka tu mwezi wa 3, mwezi wa 5, mwezi wa 10 au mwezi wa 12. Na miezi ambayo unaweza ukapata matatizo ya kifedha ni mwezi huu, hasa mwezi huu tuliokuwa nao wa Februari. Huu sio mwezi mzuri, au mwezi wa 6 au mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Ni miezi ambayo unaweza ukapata misukosuko ya kipesa. Na waliofanikiwa ambao wana tarehe kama ya kwako au wana majina kama ya kwako ni hawa, na ninakwambia nimkutajie watu wengine wa nje ambao unaweza ukaangalia namna gani unavyopata. Angalia wa kwanza anaitwa Bill Cosby. Picha yake unaiona hapo, Bill Cosby. Huyu ni mwigizaji. Huyu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1937.
Tarehe 12 mwezi wa 7 1937. Huyu naye alifanikiwa kwa njia hiyo. Kuna mwingine anaitwa Mike Tyson, mnamfahamu, mpiganaji ngumi. Alikuwa akipata anakitumia, sasa hivi hana kitu, maskini ya Mungu. Lakini kwa hiyo utaona kwamba watu kama hao tabia kama hiyo waliokuwa nayo ndio maana imewafanya wamekuwa katika hali nyingine. Mike Tyson alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1966. Kwa hiyo ukiangalia kama huyo. Kuna mwingine anaitwa Eddie Murphy. Huyu ni mcheza sinema huyu wa Marekani. Picha yake unaiona hapo, Eddie Murphy. Huyu amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 1961. Ni watu wa namba 3 hao. Kuna mwingine anaitwa Mel Gibson, na huyu naye ni mcheza sinema vile vile. Amezaliwa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1956, Mel Gibson. Na kuna mwingine anaitwa Tiger Woods, mcheza hockey huyu, wanacheza mcheza golf maarufu. Siku hizi hali yake imekuwa sio nzuri sana. Huyu mcheza golf maarufu amezaliwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1975. Hawa ni baadhi ya watu tu ambao walikuwa wako katika kundi hilo, kwa maana ya kwamba wanatumia wanachokipata kila kinapokuja, kikija tu anatumia. Kwa hiyo ukiweza kujidhibiti katika hali hiyo, basi utajikuta uko katika hali nzuri. Kama nilivyokuambia, kopa, kuwa mwaminifu, lipa madeni yako kwa wakati. Na njia nzuri ya kukufanya uwe na pesa nyingi ni kujidhibiti. Jaribu sana kujidhibiti wewe mwenyewe. Ukishindwa kujidhibiti, basi zile pesa utakuwa hazikusaidii chochote. Utapata pesa nyingi, lakini haziwezi kukusaidia chochote. Hao ni watu wa namba 3. Kundi linalofuata ni kundi la watu wa namba 4. Namba 4 ni wale waliozaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22 na tarehe 31. Tarehe 4, 13, 22 na 31. Na hii nikisema namba 4, 4 maana yake ni 4. 13 ukijumlisha 1 na 3 unapata 4. Tarehe 22 ukijumlisha 2 na 2 unapata 4. Tarehe 31 ukijumlisha 3 na 1 unapata 4. Kwa hiyo ndio maana nikawaita kundi la namba 4. Au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya D au M au V, kina Dennis, kina Mohamed, kina Vivian. Kwa hiyo kama ikiwa ndio huo, wewe ni mmoja wa watu ambao unaweza ukapata pesa zako kwa wingi sana katika njia ambazo sio za kawaida. Unaweza ukapata pesa zako kwa wingi katika njia ambazo si za kawaida. Kuna wakati unaweza ukawa na pesa nyingi sana na kuna wakati unakuwa huna kitu kabisa, yani huna kitu kabisa. Sasa unaweza kuona kuwa tofauti na pesa, lakini una njia ya kuzitumia unapozipata, na unatakiwa ili kuhifadhi pesa hizo uishi na kuwa na rekodi nzuri ya fedha. Jaribu sana uwe na bajeti nzuri, jaribu sana uwe na matumizi yaendane na kipato chako. Usitumie matumizi makubwa kipato chako kikawa kidogo. Jaribu matumizi yako yaendane na kipato chako, na unapofanya manunuzi jaribu kulilia hali. Jaribu sana kulilia hali. Nunua vitu vya bei ya chini na utapata maendeleo makubwa katika pesa, kwa maana kwamba zile pesa zitaendelea kukaa katika mikono yako. Biashara na masuala ya kipato yafanyike sana mwezi huu wa Februari. Shughuli zako ndio mwezi wako mzuri wa pesa huu, mwezi wa Februari au mwezi wa 6 au mwezi wa 8. Na miezi mibaya kwako kifedha ni mwezi wa Januari ambao umeshapita, au mwezi wa 5 au mwezi wa 10. Hiyo ni miezi mibaya sana kwako. Sasa waliofanikiwa ambao ni mamilionea wa namba 4 ni hawa wafuatao. Wa kwanza anaitwa Stevie Wonder. Stevie Wonder huyu ni mwimbaji, alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1950. Picha yake unaiona hapo. Kuna mwingine anaitwa Clint Eastwood, wale wanaopenda sinema zile za western. Huyu Clint Eastwood amezaliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1930 na picha yake unaiona hapo. Kuna mwingine anaitwa Wesley Snipes, huyu Mwafrika huyu, mchezaji sinema mzuri sana. Huyu amezaliwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 1962. Halafu kuna mwingine anaitwa Naomi Campbell. Naomi Campbell huyu ni mwanamitindo huyu ambaye amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 1970. Halafu kuna mwingine anaitwa Dennis Rodman. Huyu ni mcheza basketball maarufu sana. Anaitwa Dennis Rodman, amezaliwa mwaka tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1964. Hawa ni baadhi ya watu ambao walikuwa mamilionea kutokana na mambo yao. Lakini hawa tabia yao ya kuweza kwamba kuna wakati wewe kama ikiwa katika kundi hilo unaweza ukapata pesa nyingi sana na kuna wakati unakuwa huna kitu kabisa. Na vile vile ni njia nzuri ya matumizi. Matumizi yako lazima yaendane na kipato chako.
Na unapofanya manunuzi jaribu kulilia hali. Hao niliokuambia wote, akienda dukani pale akitaka kitu akiambiwa shilingi 200,000 basi anatoa tu, lakini wewe jaribu kulilia hali ili upate pungufu ya pesa na zile pesa zingine zibakie. Kwa hiyo utajikuta kwamba wakati huo umejiwekea mtaji mkubwa au pesa nyingi zimekuja ziko katika upande wako. Hilo ni kundi la namba 4. Watu wa namba 5 waliozaliwa tarehe 5, tarehe 14, tarehe 23, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya A, E au N au W, kina Esther, kina Nuru au kina Winfrida. Wewe ni mtu ambaye unapenda kuishi kwa wakati, kwa maana kwamba ya kutumia kilichopo kulingana na hali yako wewe wa kundi hilo. Hali hii au tabia hii ulionayo huathiri sana kipato chako. Hii hali uliokuwa nayo huathiri sana kipato chako. Huna tabia nzuri ya kuhifadhi fedha. Tabia yako ya kuhifadhi fedha ni mbaya, huna tabia nzuri ya kuhifadhi fedha. Na wewe ni mtu ambaye unaweza ukapata fedha kwa kufanya majaribio. Yaani ukifanya majaribio tu, ukijaribu tu unaweza kupata pesa bila ya kuwa na tahadhari. Usiwe muoga katika kupata pesa, na usibahatishe au ukajaribu kufanya mambo kwa kubahatishwa. Ukiwa na shughuli zaidi ya moja, basi inaweza ikakusaidia kupata pesa za ziada. Ukifanya shughuli ya moja, hapa unauza genge, huku unauza duka, huku unauza kitu fulani, inaweza kukusaidia. Vile vile hii namba 5 ni namba ya habari, ni namba ya matangazo. Kwa hiyo jitangaze sana, jitangaze sana kwa watu, jiuze sana kwa kutumia aidha radio au kwa kutumia televisheni au magazeti, na unaweza ukapata mafanikio. Ukikumbuka kujilipa mwenyewe wewe kwanza kabla hujawalipa wengine, basi utaona kwamba kipato chako kitakuwa sana na kwa haraka sana. Yaani kile kipato chako kipata kitumie kwanza katika kujijenga wewe mwenyewe kabla ya kuwatumia au kuwapa watu wengine, na utaona kwamba unapata mafanikio makubwa sana. Mafanikio yako ya kipesa yanapatikana mwezi wa pili na mwezi wa tano na mwezi wa sita. Mwezi wa pili na mwezi wa tano na mwezi wa sita. Na miezi mibaya kwako kipesa ni mwezi wa Januari, mwezi wa tatu na mwezi wa Disemba. Mwezi wa Januari, mwezi wa tatu na mwezi wa Disemba ni miezi mibaya sana kwako. Na wale ambao waliofanikiwa au mamilionea waliopata kufanikiwa katika hawa watu wa namba 5. Wa kwanza ni mwimbaji mashuhuri kutoka kule Spain, anaitwa Julio Iglesias ambaye amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1944. Wa pili anaitwa Michael Caine ambaye unaona picha yake hapo. Amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1933. Na mwingine anaitwa Prince Charles ambaye ni mtoto wa malkia wa mfalme wa Uingereza. Huyu amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 1948. Quincy Jones, huyu ni director wa sinema, amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1933. Na Colin Powell aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani huyu ambaye alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1937. Kwa hiyo hawa ni kundi la watu ambao wale watu wa namba 5 ambao waliweza kupata mafanikio kama ambayo unayotafuta wewe. Kwa hiyo ukiwa katika kundi hilo basi, au ukifuata mambo hayo, utaweza kupata mafanikio hayo. Kumbuka tu kwamba namba 5 ni namba ya habari na matangazo. Jitangaze sana, jiuze we mwenyewe, jitangaze kwa watu, jiuze na utaweza kupata pesa au ule mvuto wa kipesa utakuja kwa upande wako. Kwa hiyo usiondoke, endelea kuwa hapo. Katika awamu ya tatu tutaendelea kundi la mwisho ambalo lina watu namba 6 na wale ambao tutakaomalizia.
Umeelewa ama umemsikia kwa uzuri kabisa Maalim Hassan Yahya Hussein amekupa njia ama namna ambayo unaweza ukaivuta pesa ikaja kwako, lakini hakuishia hapo, amekuelekeza kina nani umefanikiwa kwa kutumia njia hii. Kama ukuelewa, mtafute Maalim Hassan Yahya Hussein kwa namba zake zinazopita hapo, ama unaweza kumfuata ofisini kwake ukaelezwa kwa uzuri kabisa, basi mwisho wa siku ukapata ile hitaji lako la roho na moyo vile vile, kwa sababu Waswahili wanasema pesa ni sabuni ya roho, kila mmoja anahitaji. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa. Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa sana katika maisha yako, hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, Ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambayo sio ya nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, basi mambo hayo yatakwama na utajiona una mkosi. Nimeandika kipeperushi hiki kidogo ili kiweze kuwasaidia kufahamu kwa undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi ya bahati, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, magonjwa yako, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Naamini kwamba maelezo utakayopata katika kipeperushi hiki basi ukiyatekeleza yatakusaidia sana. Na kipeperushi kinapatikana ofisini kwangu kwa bei ndogo tu, kwa hiyo unaweza ukakipata kipeperushi hiki kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyota yako.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Niko na bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, tukiwa tunapewa nguvu ya kutosha sana na Dodorita Makeup pamoja na Rakai Hotel. Maalim anaendeleza habari za pesa. Leo anakueleza tena namna ya kupata fedha, namna ya kupata pesa, unafanyaje fanyaje kwa kutumia masuala mazima ya nyota. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tunaendelea tena na mwendelezo wetu wa namna gani unaweza ukavuta pesa katika upande wako. Sasa tunakwenda katika kundi la namba 6. Namba 6 ni wale waliozaliwa tarehe 6, tarehe 15 na tarehe 24, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya F au O au X, kina Farida, kina Omari au X, utajua namna gani. Njia nyepesi kabisa ya wewe kupata pesa au mafanikio ni kujituma, kuwajibika kwa matendo yako. Jitume alafu uwajibike kwa matendo yako, kwa maana kwa mafanikio yanakuwa kwako, yanakuja kwako, kukosa kwako liwe jambo la kawaida na mapingamizi kwako iwe ni changamoto ya kujituma zaidi. Yaani mafanikio yawe ni jambo la kawaida na kukosa iwe ni changamoto ya wewe kuweza kupata pesa. Njia nyingine ulionayo ya kupata pesa ni kuwa una hisia ya thamani na unajua thamani ya pesa. Wewe una hisia ile thamani. Ile pesa ukipata una hisia ya thamani yao, na unapokuwa unafanya biashara unakuwa asilia, kwa maana kwamba unakuwa natural, kwa maana kwamba biashara iko ndani ya damu yako. Ufanye biashara ili uweze kufanikiwa. Unaweza ukamuuzia mtu kitu hata kama ikiwa hakitaki. Hiyo lazima ulijue. Una ile power ya kuuza kile kitu. Yeah. Na unaweza ukalilia hali pale ambapo inapotakiwa. Kwa vile namba hii ni ya ushirika na ushirikiano, utafanikiwa sana ukiwa utawashirikisha wenzio katika mambo yako. Usifanye mambo yako peke yako. Jaribu sana kuwashirikisha watu katika mambo yako. Hata hivyo, fikra ya kutofanikiwa au kuwa na wasiwasi kwamba watu watakufikiriaje zinaweza zikakuzuia usiweze kupata pesa. Usifikirie mtu anasema nini. We fanya tu kama unaona jambo lako linakwenda. Fanya masuala ya pesa mwezi wa 3 au mwezi wa 5 au mwezi wa 7 au mwezi wa 10. Hiyo ni miezi yako mizuri ya kuweza kupata mafanikio ya kipesa. Na jaribu sana kuepuka miezi ya pili, mwezi wa 4 au mwezi wa 8. Hiyo miezi jaribu sana kuiepuka ili katika masuala yako ya kipesa. Waliofanikiwa katika mambo hayo ni pamoja na, nitakutajia mtu mmoja tu hapa. Huyu anaitwa Sylvester Stallone au wengi mnamuita Rambo. Huyu amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1944, na picha yake unaiona hapo. Ni mmoja wa watu ambao wako katika kundi lako hilo ambalo wamefanikiwa. Kwa hiyo wewe mtu wa namba hiyo usifikirie watu wanasema nini. Kama nilivyokuambia, namba hii ni ya ushirika na ushirikiano. Utafanikiwa sana ikiwa utawashirikisha wenzio katika mambo yako. Usifanye mambo peke yako. Shughuli zako za kibiashara shirikiana na mwenzako, mambo yako mengine fanya na mwenzio ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ukifanya mambo hayo utaona mambo yako yatakwenda katika hali nzuri sana.
Tumesikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kwanza akatupa utabiri wetu wa wiki kwa kutumia kidole, lakini akaenda mbele zaidi akatujuza namna gani tunaweza kupata pesa zikaja kwetu, lakini hakuishia hapo, akatueleza waliofanikiwa kwa kutumia njia hizo, akaendelea mbele tena namna ya kupata pesa. Yaani hapa leo masuala mazima Maalim kacheza na fedha tu, kwa sababu pesa ndio sabuni ya roho, kwa sababu pesa kila mmoja anahitaji, umeelekezwa hapa. Lakini ikitokea labda ukumuelewa kwa uzuri Maalim, unaruhusiwa kabisa kwenda ofisini kwake Magomeni, au vile vile kutumia nambari za simu ambazo zinapita hapo.
Na kusisitiza na nikusihi sana mtazamaji wa Channel 10 pamoja na Nyota Zenu, hakikisha unatumia nambari husika unazoziona kupitia runinga yako. Hapo utampata Maalim, ama nenda ofisini kwake uonane naye uso kwa uso, atakueleza mambo mengi sana. Asije akakupigia mtu ambaye si mwaminifu akakwambia mimi ndio Maalim, utapoteza pesa yako. Usije ukatumia nambari nyingine, utapoteza pesa yako. Maalim anapatikana kwa namba hizo unazoziona hapo. Hakikisha unazungumza naye husika, alafu mwisho wa siku atakupa maelekezo mengine mengi tu. Mimi nasema asante kwako kwa kukaa nasi hapa. Lakini asante kwake Maalim Hassan Yahya Hussein kwa kutupa darasa zuri kabisa kuhusiana na masuala mzima ya pesa. Wakati mwingine, mara nyingine, bye bye.